Tafadhalini, mkipata kiti acheni dharau. What goes around comes back around. Nani alijua Gachagua atakaa huko nyuma?
Si tunajua.
Red carpet imetandikwa, Gachagua anatembea kwa matope,
Alikanyaga pigwa ngoto.
ameambiwa tembea huko. Mi ningekuwa Gachagua nisingeenda pale. Naenda kufanya nini? Nishadhalilishwa, niende tena nidhalilishwe?
Ilikuwa meeting ya Wakikuyu.
Siwezi. Watu ambao wanaleta shida katika hii taifa yetu ya Kenya. Asante sana.
Uragote au.
Kwa majina ni Dano Wino Alwar kutoka Mombasa. Mi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto amefukuza mabishop wote State House, amewafukuza wote, hataki tena kanisa State House.
Ruto ndio president. Na sio ndio walimwapisha.
Sasa hii ina maana uwizi, hii ina maana uwizi inataka kuzidi kwa hali ya juu sana.
Kani William Samoei Ruto ndio president.
Uwizi, mauaji, utapeli, ukora
Whether kiti ni whether utaki ni William
Wewe rudi kwa chang'aa.
inataka kuzidi kwa 100%.
Angali wewe. Poke wewe.
Leo wamekutana William Samoei Ruto, Kindiki,
Hata natarudi.
Gachagua na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta
Leo Gachagua alikuwa others huko nyuma,
was not VIP.
amekuwa raia, amekuwa raia. Gachagua amekuwa raia.
Hawa.
Tafadhalini, mkipata kiti acheni dharau. What goes around comes back around. Nani alijua Gachagua atakaa huko nyuma?
Si tunajua.
Red carpet imetandikwa, Gachagua anatembea kwa matope,
Alikanyaga pigwa ngoto. Tap.
ameambiwa tembea huko. Mi ningekuwa Gachagua nisingeenda pale. Naenda kufanya nini? Nishadhalilishwa, niende tena nidhalilishwe?
Ilikuwa meeting ya Wakikuyu.
Siwezi. Watu ambao wanaleta shida katika hii taifa yetu ya Kenya ni watu watatu:
Uhuru,
Raila Amolo Odinga,
Wolfing, hapo hapo.
William Samoei Ruto
Uhuru Muigai Kenyatta.
na Atwoli.
Useme mambo mengine hapo tena.
Na huyu Atwoli tunataka kujua yeye alichaguliwa lini na alichaguliwa wapi, saa ngapi na akina nani.
Na kina nani? Na babu wenu ongeli.
Atwoli alichaguliwa lini na nani, saa ngapi na kina nani, wapi?
Tumbo yenu mnasema mimi ni changa. Mnasema kwa makono baba bro.
Ikifika wakati wa kura, Atwoli anajifanya broker, eti yeye anaunganisha Western.
Hawa.
Anataka pigwe.
Conman. Atwoli anaunganisha watu wa Western, eti yeye sasa ndio msemaji wa Western. Kura ikiisha, Atwoli bado anaendelea na kazi yake ya sijui mashirika ya kutetea wafanyikazi. Wafanyikazi wanadhulumika hapa Kenya, Atwoli amenyamaza.
Anawakula
Kazi yake ni kuongeza mabibi,
na kukula wasichana wadogo wadogo.
kukula wasichana wadogo wadogo, mara yuko Kilifi, yuko Mombasa na tumbo yake kubwa, anapapaswa.
Watoto wadogo. Hawa.
Nataka kusema hivi, Atwoli hii William Samoei Ruto akiondoka, tukishapigia mende, maana hatutapigia William Samoei Ruto, tutapigia mende na
Hawa.
Ruto akizega tu hivi.
tutahakikisha Atwoli utaenda katika uchaguzi. Hii mambo yako hakuna uchaguzi Atwoli na this time round utaenda katika uchaguzi, tuone nani atakuchagua.
Yeye pia aibiwe ndio ajue.
Hao ndo alidanganya baba, eti baba ushashinda. William Samoei Ruto tunamweka ndani, tunakuapisha. Baada ya kura akasema yeye hakusema Ruto atashindwa, eti akaruka futi 100 akasema William Samoei Ruto ndio rais. Conman mkubwa Atwoli anadanganya kina huyu wa Western anaitwaje? Mudavadi.
Alafu William Samoei Ruto anachukua pesa anapeleka kwa pesa Oparanya. Yaani pesa inaongezewa mwenye pesa.
Eyawa.
Na Oparanya, wale wasichana ambao sisi yafaa tuoe, ndio yeye anaoa.
Anakula wajukuu.
Oparanya unakula wajukuu.
Eyawa.
Sasa kama Oparanya unaoa msichana mdogo vile, sisi tutaoa kina nani?
Na si wamama wanaoa wazee.
Kina Esther Passaris za watutaki, hatuna kitu. Sasa sisi vijana ndo tunaumia, maisha iko juu, tuko njaa, hata shughuli ya usiku hatuwezi, haiamki.
Maisha mama wanaoa vijana.
Hatuna kazi.
Ukiwa juu ya mwanamke unafikiria kesho,
Eyawa.
huyu mwana atakunywa chai gani? Ukiamka asubuhi, Mmeru amefunga duka kwa kukopesha, hauna kwa kukopesha. William Samoei Ruto, hakikisha kwamba vijana wamepata ajira, yale makampuni yamekufa yafufue, vijana warauke asubuhi waende kazini. Si mambo ya kudanganya watu hapa eti oh, nitatengeneza barabara, oh, nitatengeneza airport. Airport haituhusu,
Eyawa.
haituhusu sisi.
Si tunataka pesa.
Pale country bus imetutosha, airport haituhusu. Nyinyi ndo mnasafiri na mandege, sisi hatuna time ya mandege. Tunapanda SGR ama country bus, hapo tumefika. Mambo ya ODM nikimalizia, ODM ni chama cha kitapeli, chama ya wabaguzi, chama ya wakora.
Eyawa.
Kama wewe si goon, huwezi kuwa katika chama cha ODM, na kama huna pesa hauwezi kuwa katika chama cha ODM.
Eyawa.
Ndiposa tunasema hivi, sisi kama Pwani tunataka chama chetu. Hatutaki mambo ya kulambana matako kwa chama cha ODM, hatutaki.
Eyawa.
Chama cha ODM tunaachana jinsi matako yameachana.
Eyawa.
Watu wamekufa kwa ajili ya chama cha ODM, lakini at the end of the day wanachukua Kasamuel, eti ndi Kasamuel ndo anapewa nini?
Mstari wa mbele.
Anapewa kipaumbele. Kina Nuru Okanga wamekufia chama cha ODM. Omosh nao amekufia chama cha ODM. Mimi Dan Owino Alwar Mombasa nimekufia chama cha ODM. Hata nimekufia chama cha ODM, lakini zaidi hakuna kitu tumepewa, hakuna tumepewa, wanakula wenyewe.
Waloso on the way. Hata vipi? Waloso on the way.
2027 hakuna ODM, hakuna ODM. Asanteni.
Leta kwanza. Leta kwanza niongee na.